Bismillahir Rahmanir Rahim. Moja nyingine katika sifa za masahaba Imam Mahdi ni kumtii mzazi wako. Kisa kimoja kifupi. Wanasema katika zama si za zamani sana, kulikuwa kuna kijana mmoja alikuwa anapenda sana kusoma masomo ya dini na kwenda hauza. Ni mtu ambaye alikuwa anaishi nchi ya Iraki, na kawaida mtu akitaka kusoma masomo ya dini huwa anaenda mji wa Najaf. Sasa yeye alikuwa ako katika vijiji vingine ambavyo viko mbali na Najaf, na alikuwa anapenda sana kwenda kusoma, lakini kwa bahati mbaya baba yake alikuwa amefariki, na mtu pekee ambaye alikuwa ako naye ni mama yake, na mama yake hana mtu wa kumwangalia. Akang'ang'ana, akakuwa anasema kwamba ataenda, kila anataka kwenda mama yake anasema mimi sitaweza kukuruhusu kwa sababu mimi hali yangu ni mbaya, ukienda sina mtu wa kuniangalia. Ikabidi abaki. Wenzake, marafiki zake ambao walikuwa wamezoea kuzungumzia kwamba tutakuja tuende tusome masomo ya dini, tukue maulama, tukue wanachuoni, watu wenye tutakuwa tunatoa mihadhara, tunasomesha watu, tunafundisha Qurani na dini. Walienda, akakuwa amebaki kijijini peke yake. Akakuwa anamhudumia mama yake, anamsaidia, anamwangalia. Siku moja anasema alikutana na mtu tu katika barabara, akamwambia kwamba nimesikia kwamba ulikuwa unapenda kusoma masomo ya dini, mimi naweza nikakufundisha. Akaanza kufundishwa akiwa huko nini mjini kwao, akakuwa mtu anamfundisha. Yeye ndio anatamani kwamba aende kwa mji wa Najaf. Mji wa Najaf inajulikana kwamba ndio sehemu ambayo Imam Ali amezikwa. Imam Ali anajulikana kwamba yeye ni ndio mtume ndio Madinatul Ilm, na yeye Ali ndio babu. Yani kama mtume yeye ndio mji wa elimu, mlango yake ni nani? Ni Imam Ali. Ukitaka kufikia elimu ufike kwa Imam Ali. Sasa wengi walikuwa wanataka kukua karibu na kaburi ya Imam Ali kwa sababu hapo hivyo ndio kumezoeleka kwamba wanachuoni wa nini maulama wanakusanyika hapo, na hapo ndio wanapenda kufundisha watu elimu na kutoa mafunzo ya ki Ahlul Bait. Sasa huyu mtu akakuwa anamfundisha, anamfundisha, anamfundisha. Baada ya muda, kawaida watu wakishaenda wanakaa kama miaka 3 4 nini kadhaa, alafu wanarudi miji yao kutembelea watu wao na kadhalika. Sasa rafiki zake wakarudi. Waliporudi wakakuta rafiki yao akizungumza, anazungumza kama mtu mwenye ako na elimu. Wakasema, wewe umekuwa huku, hakuna shekhe yote, hakuna mkubwa yote ambaye yuko huku anaweza akakuwa amekupatia elimu. Lakini kila anazungumza wanahisi kwamba ako na elimu hata zaidi kuliko. Ye mwenyewe akashangaa, alikuwa hajui kwamba elimu ambayo anafundishwa kumbe inaweza kuwa ni elimu ya hali ya juu na hiyo mtu ambaye anamfundisha. Sasa akaendelea kwa hali hiyo, akaendelea kwa hali hiyo, wenzake hata wakarudi, akakuwa anafundishwa. Siku moja mama yake akafariki. Mama yake kufariki, yule bwana ambaye alikuwa anamfundisha akamwambia, mimi jukumu yangu imeisha. Mimi kwa sababu ulikuwa umemtii mzazi wako kwamba hauendi kwa ajili ya kumchunga, mimi nilikuwa niko na jukumu nikuje tu nikusaidie, nikufundishe, nikupatie kile ambacho ulikuwa unataka kukipata huko wapi? Huko kwa mji wa Najaf, utakipata hapa. Akamuuliza, kwani wewe ni nani? Ndiye akamwambia, mimi ni Abdun Saleh ambaye anaitwa Khidr. Watu wengi wanamjua kwamba huyu Abdun Saleh Khidr ni mtu ambaye ameishi miaka elfu kadhaa na huwa anazunguka katika ulimwengu. Sasa inasemekana alimwambia kwamba mimi ni Khidr, na kuanzia leo sasa, kwa sababu mzazi wako amefariki na hauna ulazima tena kubaki, mimi tena jukumu yangu imeisha. Hapo ndo unaona kwamba ukimtii mzazi wako, mtu kama Khidr anakuja kukuhudumikia na kukufunza elimu ya Ahlul Bait na elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaribu sana kumsikiza mzazi wako. Labda utasema kwamba mzazi wangu amefariki. Wanasema jukumu yako kumtii mzazi haishi hata kama amefariki. Mzazi wako ni mzazi wako, akifariki unaambiwa kumtii kwake ni kwamba ukuwe kila siku unamkumbuka katika dua, kila siku unamkumbuka katika kusoma Qurani, kila siku unatenda mazuri ili thawabu yake imfikie mzazi wako. Na ukifanya hiyo, dua yake kutoka ulimwengu wako bado pia inakuwa inaendelea kukushimili, yani kukubeba na kukusaidia, kukupatia baraka. Sasa Wewe hata kama huna mzazi, endelea kumsaidia mzazi wako kwa hali kama hiyo. Pia vile vile mzazi sio Muislamu, unaambiwa mzazi wako hata kama sio Muislamu, akiwa hai umtii, akiwa pia amefariki mkumbuke katika dua. Na pia vile vile kama sio Muislamu katika hali hii ya dunia umsikize, isipokuwa akiwa amekuamrisha kutenda kitu ambacho ni cha haramu. Mzazi wako, mzazi wako, mzazi wako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.